Lengo la taasisi hii ni kulinda ushindani wa kibiashara na kumlinda mtumiaji. Tunaposema tunaulinda ushindani wa biashara kivipi? Hapa tuna wafanyabiashara wakubwa ambao wana majina. Anapoingia sokoni basi ana lengo la kuhodhi soko. Kwa hiyo serikali imeona iweke taasisi hii ili kuweza kuweka usawa katika biashara, lakini hapo hapo tunamlinda mtumiaji wa bidhaa na huduma. Mtumiaji analindwa katika bidhaa na huduma ikiwemo na udhibiti wa bidhaa bandia. Hizo ni ndo shughuli zetu kwa ufupi, lakini kazi ziko nyingi. Tunapitia mikataba ya upande mmoja ya kumlinda mlaji, mikataba yote ambayo inafanywa na upande mmoja ambayo inashughulikia na taasisi za kifedha, basi tunaipitia na kwa lengo la kuangalia masharti kandamizi katika mikataba ile, na tukisha kugundua kama kuna masharti kandamizi, basi tunakaa kikao cha pamoja pamoja na wale wadau wenye mikataba yao, tunazitoa zile masharti, tunarudishia kwa kwenda kurekebisha. Ukiachana na kazi hiyo, tunapokea malalamiko ya mtumiaji kwa B2C, yani kwa mfanyabiashara na mtumiaji. Umeuziwa, kuna tabia ya kiuzwacho hakirejeshwi, tunasikiliza hayo malalamiko. Lakini pia tuna kazi ya kuunganisha makampuni. Hapa tuna idara mbili kwa nature ya hii taasisi yetu. Tuna idara ya miungano ya makampuni ambayo inashughulika ni miungano yote ya makampuni. Tunaunganisha makampuni yananunua kampuni moja kwenda kununua kampuni nyingine, ama kwenda kuchukua tu pati fulani tu ya ile kampuni. Basi sisi Tume ya Ushindani Halali tunaangalia, tunafanya uchunguzi na tukiona kama inafaa muunganiko huo hautoleta athari katika soko, katika uchumi wa Zanzibar, basi tunaiunganisha hiyo miungano na tunawapa vyeti kwa kuwa wameunganishwa kihalali. Lakini pia tunaangalia mwenendo mzima wa biashara. Tuna kazi hii ya bei elekezi. Tuna kazi hiyo ya kuangalia mwenendo wa biashara sokoni, kwa kusiwe mfanyabiashara kwa kuwa yeye analeta biashara yake basi akafanya biashara kiholela. Biashara ni huria, lakini kuna baadhi ya bidhaa ambazo zimedhibitiwa na serikali ikiwemo mchele, sukari, unga na mafuta. Kama tulivyokwisha sikia huko, bei za hizo bidhaa ziko kwa sokoni zinatembea, zilikuwa zimepanda kwa sana, lakini serikali imeingilia kati na sisi ndio wasimamizi na sisi ndio wafuatiliaji. Iko hivyo. Tume ya Ushindani Halali baada ya tarehe 22 mwezi wa 4 kutoka tangazo rasmi kwa bidhaa zote, na tukapita na kutoa matangazo na tukapita kufanya kaguzi sehemu nyingi za masoko ikiwemo Darajani, Kwerekwe, Daraja Bovu. Tulipita sehemu nyingi kwa ufupi, na tukaangalia mwenendo mzima wa bei hizo ambazo zimetajwa, bei elekezi kama zimefuatwa. Na kweli tumegundua baadhi ya wafanyabiashara ambao si waaminifu kwa hawafati hizo bei elekezi. Na sisi kwa mujibu wa sheria yetu namba 5 ya mwaka 2018 imetupa mamlaka ya kuweza kuwachukulia hatua wale wote ambao hawatofuata bei elekezi. Tumewakamata wafanyabiashara wapitao 50 ambao wamekiuka bei elekezi na yamekaguliwa maduka 110 katika kipindi hicho cha hiyo tarehe 20 hadi kufikia leo. Na hivi sasa hivi ninavyokuambia ndugu mtangazaji, bado maafisa watendaji wako sokoni wanaendelea kufanya hilo zoezi. Lakini pia niseme tu kuwa sio sisi peke yetu ambao tunafuatilia hili bei elekezi. Tumekuwa tukijitahidi kuwashahidisha na masheha, kwa sababu kwa sisi tu hatuwezi kufikia kila kona ya Unguja hii, lakini tumewaomba washeha nao wawe basi wanafuatilia na kutupa taarifa ili tuweze kufikia zile sehemu ambazo kuna wafanyabiashara sugu hawataki kufata bei elekezi. Tukizungumzia kwa upande wa mafuta, mafuta kweli yalikuwa yamefika hadi ya 110,000.
Lakini baada ya tangazo na ufuatiliaji wa nguvu, mafuta sasa hivi yanauzwa kwa bei ambayo elekezi. Wale ambao walikuwa wameuzwa kwa bei ya juu tumewakamata na wamechukuliwa sheria kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizokuwepo. Wafanyabiashara ambao tumewakuta wamekiuka bei elekezi, hawakubandika bei, basi kifungu cha 59(1) ambayo kinazungumza kubandika bei na kifungu cha 61 ambayo kinazungumza muundo wa bei ambao amempa mamlaka waziri wa biashara, maendeleo ya viwanda kutangaza bei elekezi na kupanga. Kwa hiyo tunachukulia hatua za kuwafungia maduka yao kwanza, ikisha tunawapa utaratibu mzima wa kuja ofisini na tunawatoza faini kwa mujibu wa sheria, na wakisha kufuata hayo matakwa, basi tunaenda kuwafungulia na kuwasisitiza kwa hizo bei na kuwasimamia na kuhakikisha hizo bei zimewekwa na zinafuatwa. Hizo ndo hatua ambazo zinachukuliwa. Mfanyabiashara anatakiwa, biashara ni huria, lakini isiwe holela, na ndio maana zikawekwa hizi taasisi za kusimamia hizo biashara. Mfanyabiashara ili aende kwa utaratibu mzuri, atatakiwa biashara zake kwanza, bidhaa zake zote anazibandika bei, ukiachana na hizi ambazo zimedhibitiwa na serikali. Sheria ya biashara, sheria namba 5 ya mwaka 2018 ya kumlinda mtumiaji inasema unatakiwa, ni wajibu wa mfanyabiashara kubandika bei. Anapokuja mtumiaji au mnunuzi akute bei zipo. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, bei zikuwepo, kusiwe na kuulizana. Lakini la pili, wafanyabiashara wengi wamekuwa ni kama hawaelewi, sijui au hawataki kuelewa kufuata taratibu za biashara. Unapokwenda kukata leseni, kuna masharti yamewekwa ili uwe wewe usikutwe na matatizo, unatakiwa ufate yale masharti ambayo yamewekwa, usikiuke basi yale masharti na ufate sheria ambazo unaelekezwa. Tumekuwa tukipita tukiwaelewesha upangaji mzuri wa maduka, wasichanganye bidhaa za chakula na chemical. Katika kaguzi zetu tunakuwa tunawapa hizo elimu, wabandike bei, lakini wamekuwa wagumu, na ndio maana sasa hivi wanaona kama ni jambo jipya hili la kubandika bei. Ukiwafuata wanahisi kama unawasumbua, lakini hili nilipo kisheria na ni wajibu wao kulifuata. Kwanza mimi natoa wito kwa wananchi, mwananchi yoyote ambaye ataenda dukani na kakuta bei anauza, mfanyabiashara anauza kwa bei ya juu ambayo sio bei elekezi, kwanza namwambia sinunue. Maduka yako wingi, yako mengi. Mwananchi usinunue duka lolote ambalo hafati taratibu na sheria za serikali. Lakini pili, amuarifu sheha wa shehia hiyo. Kwa hiyo yeye sheha atatuarifu sisi, ama kama atakuwa na uwezo mwananchi wa kutuarifu sisi, basi tunaomba, tunakaribisha wananchi watupigie simu na sisi tutamchukulia hatua mfanyabiashara huyo, wala hatutomtaja huyo mwananchi ndio alituambia. Tushapokea hayo malalamiko na tushafanyia kazi mengi tu. Kwa hiyo mimi nazidi kuambia wananchi wawe wanatoa taarifa, wasiwafiche wafanyabiashara ambao wanaenda kinyume na sheria. Ninatoa namba yangu ya Zantel ambayo naomba itumike, hiyo Zantel ya zamani, nikimaanisha kuwa 777 92 44 94. Naomba wananchi mtoe ushirikiano, mtoe taarifa endapo pale utapokwenda dukani ukamkuta mfanyabiashara sio mwaminifu, anataka kukuuzia kwa bei isiyoelekezi. Lakini kwanza umwambie mfanyabiashara kwamba hii bei unauza sio elekezi ambayo imewekwa na serikali. Kwa hiyo ukitupa hiyo taarifa, ukituambia, ukatoa na location vizuri wapi duka lipo, Basi sisi tutakuja na tutamchukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Mimi maoni yangu kwanza nianze kuwafanya biashara wakubwa. Tumekuwa tunapokea malalamiko na malalamiko yao tumekuwa tukiyafanyia kazi, lakini tunakosa ushahidi. Sasa kukosa kwetu ushahidi isiwafanye wao nikawa ni kichaka. Mimi nawaomba wafanyabiashara wakubwa wanapowauzia wafanyabiashara wakati wawe wanawapa risiti, kwa sababu wao wafanyabiashara wakubwa wakianza kufanya ukorofi wao huko juu, na hao wakati ndio wanapoharibu. Kwa hiyo nawaomba wao watoe risiti ambazo zitaweza kuwasaidia wale wafanyabiashara wadogo, lakini pia wazingatie mauzo kwa bei elekezi katika bidhaa zao. Bei elekezi, nafikiri bei elekezi zimewekwa kuanzia mwagiziaji, mfanyabiashara wakati mpaka yule ambaye anaenda kupima kwa rejareja. Kwa hiyo nawaomba wafanyabiashara wote wazitumie bei hizo ipasavyo. Na mwisho kwa wananchi, mimi nawaasa wananchi na nawaomba wanapokwenda kufanya manunuzi basi wajitahidi, wakikuta mfanyabiashara ambaye anakiuka bei elekezi wasiache kutuarifu. Tutachukulia hatua wafanyabiashara wote ambao si waaminifu. Asante.